Jambo la kumshukuru Mungu kwa asubuhi tena ya leo kutuamsha tena tukiwa hai na wenye nguvu. Tunapoenda kusikiliza somo la asubuhi ya leo kwa furaha, tufunge macho kuomba. Yesu Kristo, neema yako yatosha na uwezo na nguvu katika maisha yetu. Kwa pamoja nasi tunapenda kujifunza maneno yako matakatifu, ni katika jina lako Yesu, amina. Somo la leo lina kichwa kinachosema Mbingu si aghali. Fungu letu linatoka katika Isaya 53 mstari ule wa 10 na wa 11, nalo linasema, ataona uzao wake, ataishi siku nyingi, na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwake. Ataona mazao ya taabu ya nafsi yake na kuridhika. Upendo wa Mungu hauna kipimo, hauna kikomo. Tunapotafakari juu ya heshima na utukufu wa Kristo, tunaona jinsi upendo ulivyosababisha ile dhabihu kuu katika ule msalaba wa Kalvari kwa ajili ya ukombozi wa ulimwengu uliopotea ulivyokuwa mkubwa. Wazo hili litawafanya watakatifu wapigwe na butwaa na mshangao milele. Na sijui kwa nini hatulitafakari hapa katika ulimwengu huu. Siri ya uungu ni ya ajabu. Mungu kudhihirishwa katika mwili. Siri hii hukua zaidi kadiri tunavyojaribu kuitafakari. Haieleweki. Lakini wanadamu wanaruhusu mambo ya kidunia kuhafifisha taswira duni ya Yesu na upendo wake usio na mfano ambao wanadamu wanaopatikana na mauti wanaweza kuwa nao. Tunawezaje kushabikia mambo ya kawaida ya ulimwengu huu halafu tusiguswe na taswira hii? Msalaba wa Kalvari, yaani upendo unaodhihirishwa katika kifo cha mwana mpendwa wa Mungu. Fedheha na uchungu wote huo aliupata ili kuwarudisha nyumbani kwa Baba waliopotea, wenye hatia na wasiokuwa na shukrani. Sitaki kuyakosa makazi ya waliobarikiwa. Kama nitaokolewa katika ufalme wa Mungu, nitakuwa ninauona kwa kina zaidi mpango wa wokovu wakati wote. Watakatifu wote waliokombolewa watauona na kuufurahia zaidi upendo wa Baba na wa Mwana kuliko wakati mwingine wowote, na nyimbo za sifa zitalipuka kutoka katika vinywa vya wanadamu wapatikanao na mauti. Alitupenda, alitoa maisha yake kwa ajili yetu. Tukiwa na miili ya utukufu, tukiwa na uwezo uliokuzwa, tukiwa na mioyo iliyotakaswa, tukiwa na midomo isiyochafuliwa, tutaimba juu ya utajiri wa upendo uletao ukombozi. Hakutakuwa na wanaoteseka kule mbinguni, wala wenye mashaka ambao itatulazimu kuwashawishi juu ya uhalisi wa mambo ya milele, wala chuki zisizo na sababu zitakazohitaji kuondolewa, bali wote wataweza kuguswa na upendo huo unaozidi ufahamu wote. Ashukuriwe Mungu, kwani kuna pumziko kwa ajili ya watu wa Mungu, ambapo Yesu atawaongoza waliokombolewa katika malisho ya majani mabichi, katika maji yaliyo hai yanayoburudisha mji wa Mungu wetu. Kisha ombi la Yesu kwa Baba yake litajibiwa: Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo. Tuzidi kubarikiwa sana kwa masomo haya na kuzidi kufuatilia bila kukosa, kwa sababu kila tunapoyajifunza yanatupatia nguvu mpya. Tubarikiwe.